Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa vita walikuja baadhi ya watu, hawa watu wakaja wakamzawadia Mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi ya mtu, na huyo mtu jina lake limefahamika katika historia akiitwa Kirkira jina lake. Kuna khilafu jinsi ya kulishakilisha ili neno, je, ni Kirkira au kadha, lakini tuchukue dhabti ile kuwa maarufu ndio hii ya kusema Kirkira. Sasa hawa watu wakampa Mtume huyu mtu na rangi yake kana aswad, alikuwa huyu bwana ni mweusi. Ilikuwa kazi yake akishika, yumsiku dabata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anamshika mnyama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo anamburuza buruza fil qitali, katika vita. Na alimpa zawadi Hudatu bin Ali Al-Hanafi, kampa Mtume huyu kijana, kazi yake ni kuburuta ule mnyama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuweka ile mizigo mizito mizito kwenye mnyama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mtu famat, akafariki huyu Kirkira. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huwa finnar, Kirkira yuko motoni. Kapewa zawadi na kazi anayofanya ni kumshika mnyama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsaidia na kumburuza, kumpeleka huku na huku. Fadhahabu, masahaba wakafunga msafara, yandhuruna ilaihi, wanamtafuta kwenye vile viwanja vya vita. Wakaondoka pale kwa Mtume, wende wakamwangalie kule kwenye viwanja vya vita, wakamwangalia, kwani ana nini mpaka akaingiwa motoni huyu, adhabu ikamwangukia. Fawajadu, wakamkuta abaatan, wakakuta abaatan, nguo kad ghallaha, ameificha nguo tu, ameichukua ameificha. Mtume amemhukumia yuko wapi? Yuko motoni. Sasa muangalie Kirkira, kwanza ni sahaba, la pili kazi aliyokuwa akiifanya ni kumsaidia Mtume katika vita, lakini la tatu ameshiriki vita. Mtume anasema huwa finnar, yeye ni motoni. Kwa jambo gani alilolifanya? Abaatan ni nguo, kad ghallaha, ameificha. Ghallaha, ameificha nguo tu, sio jambo ukiliangalia katika macho yangu mimi na wewe tunaweza tukaona ni jambo jepesi tu. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, jambo jepesi unaweza ukaliona, kwani hii ina nini hii? Kwani mimi naonekana na nani? Kwani kuna anenifahamu? Kwani kuna atakayenijua? Qala al-Hafidh Ibn Hajar, Ibn Hajar anasema wa fil hadith, na katika hadithi hii tahrimu qalili al-ghulul wa kathirihi, kuna ushahidi wa kuonesha kwamba ghululi, kuficha kitu kikiwa kidogo na kikiwa kingi, vyote ni haramu. Waqad ajma'a alulama, na wamepatana wanawachuoni wote, anna alghulula, kwamba kuficha kitu ukakificha kile kitu mtu asikione na sio chako, min kabairi dhunubi, ni katika madhambi makubwa. Na Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, wama kana linabiyin an yaghul, haiwi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kufanya ghulul. Waman yaghlul yati bima ghalla yawm alqiyama, na atakayefanya ghulul atakuja nacho kile alichokifanyia nacho ghulul, anakuja nacho siku ya Kiyama amekibeba. Ikiwa ni ardhi umedhulumu, kwenye hadithi tumesoma hata kiwango cha shiburi moja umedhulumu, unakuja ile ardhi umetouki nayo, umefungiwa nayo kwenye shingo siku ya Kiyama. Sasa leo wewe unamwambia tufundi, sogeza huko, sogeza tu, kwani mimi nitazungumza nao? Hamna atakayezungumza chochote, nitamuona hivi, sogeza sogeza huko, unasogeza mpaka unasogezwa. Kiwango cha shuburi moja kinaweza kenda kukutesa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.